Moja kati ya issue ambayo inazidi kumake headline kinoma noma na kutengeneza vichwa vya habari tofauti duniani mapema hii leo ni ile issue ambayo inahusiana na mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo CEO lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide kuweza kuachana na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, wengi wakipenda kumuita Mama Pao na majina mengi kibao. Sasa lengo langu mimi nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kila mmoja anafahamu the way ambavyo Harmonize pamoja na Kajala ni mmoja kati ya watu ambao wamepitia milima pamoja na mabonde, lakini kwa hichi ambacho kinaendelea this time around katika mitandao ya kijamii kinadhihirisha wazi kwamba watu hawa wameweza kuachana, na si kuachana kwa mara ya kwanza, yani kwa mara ya pili. Tunafahamu kwa mara ya kwanza waliweza kuachana mwaka 2021, lakini sasa hivi wameweza kuachana tena kutokana na kile ambacho wameweza kukiposti kupitia katika kurasa zao za Instagram. Kinaonyesha kwamba watu hao wameweza ku break up kwa mara ya pili. Tunakumbuka kwa mara ya kwanza Harmonize pamoja na Kajala waliweza ku break up na hawaku break up kwa uzuri, waliweza ku break up kwa beef kubwa sana, na kikubwa ambacho kimenifanya mimi mpaka nikombe kwamba Harmonize pamoja na Kajala wameachana ni kwa hichi ambacho wameweza kukiposti kupitia katika kurasa zao za mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Harmonize kuandika kwamba hivi sasa hataki pisi yoyote, akipendwa na Mungu tu inatosha. Pia akaongeza kwa sasa hataki machawa wala wasemaji, na kuna watu ambao wamejaribu kumjibu akiwepo Mwijaku, lakini pia mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, pia ni moja kati ya watu ambao wameweza kumjibu Harmonize, na kwa kile kitu ambacho ameweza kukijibu mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa kutokana na jumbe hizo ambazo wameweza kuziandika kupitia katika kurasa zao za Instagram, pengine zimeweza kuonesha the way ambavyo Harmonize pamoja na Kajala wameweza kuachana. Sasa sitaki nikuchoshe unichoshe wala tuchoshane, inabidi nikupeleke moja kwa moja kwa kile ambacho wameweza kukiposti watu hao wawili kupitia katika kurasa zao za Instagram, alafu utaniambia kwa kile ambacho kinazidi kuendelea. Harmonize Kajala kaandika "leave me alone", lakini muda mchache baadaye Harmonize pia kapita katika Instagram yake kaandika hivi: "Usijivunie mwanadamu hata siku moja, hata kwambia nakupenda vipi. For this life I think you just need God, man. Ipo siku atakudisappoint. Yes, leave me alone, I don't need nobody." Akawa amesema hivyo mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo, CEO wa lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya poa this summer round katika game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hizo ni jumbe mbili tofauti ambazo zimeweza kupostiwa na watu hao wawili, namzungumzia Rajabu Abdulkarim CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kijana ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994 na akajiunga na lebo ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz aka Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac, tokea mwaka 2020 na I mean tokea mwaka 2015, lakini aliweza kujiondoa chini ya lebo ile ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz toka mwaka 2019, na pale ndipo alipoamua kuanzisha lebo yake ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ambayo sasa hivi inasimamia muziki wa wasanii tofauti tofauti akiwemo Anjella, The Black Queen, akiwemo Ibra TZ, wengi akipenda kumuita Chinga na majina mengi kibao, lakini wakiwemo vijana kama kina Chid pamoja na Kill ambao walimeguka kutoka katika lebo ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ni mmoja kati ya vijana ambao wameweza kupambania kombe lake, lakini kwa hicho ambacho kinazidi kuendelea pengine kimezidi kudhihirisha wazi kwamba Harmonize na Kajala wameweza kuachana na kuweza ku break up kutokana na hiki ambacho wameweza kukipost kupitia katika kurasa zao za Instagram. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho tunakitegemea, nategemea mtazamaji wangu utakuwa na maoni yako, maoni yako utayafanya vipi? Utaweza kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kishabonyeza pia utaona umebadilika rangi kutoka kwa red Mpaka yatakuwa colorless, yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwamba kwamba tulishajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambao una deserve kuyapata kutokea hapa Elly Media from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na ule wenye moto mkali ambao una deserve kuupata kutokea hapa Elly Media, itakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza ku access, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya zile kazi za kudropshia zile infotainment zote kama ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na yale maunyama yote makali ambayo umekuwa una deserve kuyapata kutokea hapa Elly Media, umekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. Bana, moja kati ya kitu ambacho inabidi nikusanue nacho ni kwamba endapo Harmonize na Kajala watakuwa wameachana kwa this time around, hii itakuwa ni mara yao ya pili. Tunakumbuka mwaka 2021 waliweza kuachana, na moja kati ya kitu kikubwa ambacho kiliwafanya waweze ku break up ilikuwa ni issue ya Harmonize kuonekana kumtaka mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, kuweza kumtaka kimwili. Ni moja kati ya kitu ambacho pengine Kajala kuweza kukipokea kwa mikono miwili na akaamua kufanya maamuzi magumu ya kuweza kuachana na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa gym gym. Lakini baadaye tunafahamu the way ambavyo mtu mzima Harmonize mwa wakati ambao ameweza kutumia muda mwingi kabisa, ameweza kuwekeza energy ya kutosha kwa ajili ya kuweza kulirudisha penzi lake pamoja na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa gym gym, wengi wakipenda kumuita Mama Pao na majina mengi kibao. Mmoja kati ya watu ambao amezaa na music mogul wa hapa 255 Bongo Tanzania, sehemu nyingine mtu mzima P-Funk Alfan Majani, wengi wakimuita Baba Paula na issue fulani kaa hizo. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanitrupishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma, na kama ni mgeni utaona maandishi ya vile bado ni mekundu, utabonyeza na kishabonyeza pia itabadilika rangi kutoka kwa red yatakuwa colorless, na hiyo itakwamba kama tulishajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makala ambayo una deserve kuyapata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na ule wenye moto mkali ambao una deserve kuupata kutoka kwetu sisi kama media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuupata kutoka kwetu, kama ambavyo tumekuwa tukifanya kutoka January mpaka December, Monday mpaka Sunday morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kuletea maunyama yote makali ambayo uko na deserve kuyapata. Sasa kikubwa nipende kutoa shout kwa watu kutoka mipaka ya 254 Kenya, mmekuwa ni wana ambao mko mna show love sana kwa comment section, lakini watu kutokea Kenya pia mmekuwa ni wana ambao mko mna show love, mmekuwa mnatisha like nobody's business, bila kuwasahau na kutoka 256 Uganda pia mmekuwa ni wana ambao mko mna show love, love lenu na tufanye tukiwa more energetic and motivated to our job na kuletea wenye moto mkali ambao mko na deserve kuupata kutoka kwetu. Nazungumzia Elly Media from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Why you got to know? I got no more words to say, but all I can say is thank you for each and everything. Na sign out. Boom shaka.